Licha ya wafanyakazi wa afya kupongezwa mara kwa mara kwa kuwa kwenye mstari wa mbele kwenye vita dhidi ya janga la korona, matatizo wanayokumbana nayo kazini yanaonekana kupuuzwa na mamlaka husika, swala ambalo sasa huenda ukasababisha utoaji wa huduma za afya kuwa kitendawili.
All vulnerable healthcare workers who are on active duty to be released. We also asked the government to enhance and harmonize the health risk allowance. By then, we also demanded a comprehensive medical cover and a life insurance for all the healthcare workers.
Kufuatia wito wao kwa serikali ya kitaifa kutozingatiwa, jamii hiyo inayowakilisha wafanyakazi wote wa afya nchini imetishia kuandaa mgomo kote nchini, wakiwemo maafisa wa afya wanaohudumia wagonjwa wa COVID-19.
Tarehe 10 mwezi wa 9 hakuna muhudumu wa afya atakanyanga katika hospitali kwa sababu sisi tumechoka kama wahudumu wa afya.
Aidha, ilibainika kuwa ongezeko la visa vya COVID-19 katika vituo vya afya limechangiwa kwa kiasi kikubwa na ukosefu wa mafunzo sahihi pamoja na upungufu wa vifaa vya kujikinga wakati muuguzi anapotoa huduma.
I remember there was only one case where the ministry and the government gave condolence. The 15 health workers who have died, there was no a single word even giving condolence to the family.
Imani ya wafanyakazi wa afya kwa Wizara ya Afya na serikali za kaunti sasa inaonekana kufifia, huku baadhi ya malalamiko yao yakiwa kutozingatia usalama wao licha ya kujituma kwao kazini.
Our health workers are dying every day. Enough is enough.
Ilani ya mgomo sasa imetiwa sahihi na kupitishwa na idara mbalimbali, ikiwemo muungano wa maafisa wa kliniki na muungano wa kitaifa wa wauguzi. Ben Kirira, K24, Saa Moja.